Si mambo yanayotarajiwa kufanywa na watu wanaoipenda nchi yao. Zamani nchi zetu hizi zilikuwa na makundi ya aina mbili. Zilikuwa na makundi ya wenyeji na zilikuwa na makundi ya wakoloni wakiwa wametoka mataifa mengine, na baadhi ya vitu vilifanywa kutoka kwenye fedha ya wakoloni tu. Kuna vitu vichache sana ambavyo viliwahi kufanywa. Kwa hiyo ilikuwa ikitokea watu wakijisikia hasira wanaenda kuwakomoa wale walioleta vitu vyao toka huko kwenye nchi za wakoloni. Sasa hivi vitu vyote hivi vinavyofanyika ndani ya nchi ni nguvu yetu wenyewe wa Tanzania. Hata hapa tumekagua jengo hili, linaitwa ofisi ya mtendaji wa kata, lakini si mali ya mtendaji wa kata. Kwa Kisesa hii ni mali ya mtendaji wa kata?
Hamna.
Hii ni mali ya mtendaji wa kata? Kajenga kwa hela zake?
Hamna.
Hii si mali ya mtendaji wa kata. Hii ni mali yenu wana Kisesa. Na maeneo mengine unaweza ukakuta hata huyo mtendaji wa kata hata sio wa hapa, siku yoyote anaweza akaondoka, ataondoka na jengo eh? Si mali yake hii, hii ni mali yenu nyie wana Kisesa hapa, na huduma zinazotolewa zinatolewa kwa wanakisesa. Haya ni vizuri sana tunapokaa kule tu tunaambizana kwamba hii si mali ya serikali. Na mimi nimekuwa pale hazina miaka mingi pale, tangu mwaka 2014 nikiwa naibu waziri na baadaye nimekuwa waziri pale. Hakuna fedha inaitwa hii ni fedha ya serikali. Hata iliyojenga hii barabara, hakuna fedha unayoita hii ni fedha ya serikali. Hii fedha iliyojenga jengo hili ni fedha yenu nyie wana Kisesa. Yaani kwenye fedha yako kuna sehemu umejinyima ikaenda kujenga jengo la mahakama, kuna sehemu umejinyima ikaenda kujenga jengo la ofisi, kuna sehemu umejinyima ikaenda kujenga barabara hii. Kwenye biashara yako kuna sehemu ya fedha imekuja kujenga barabara hii. Si mali ya serikali hiyo, ni mali ya umma, ni mali yako wewe Mtanzania. Kwa hiyo akitokea mtu anakuambia ufanye jambo la aina hii, huyo ni mtu anayehujumu nchi, anahujumu umma wa Watanzania. Kataeni mambo ya aina hii. Hakuna sababu yeyote inayotosha ya kukufanya uwashe, uchome nchi yako. Na wale wanaohamasisha hamasisha hayo wafuatilieni, vijana wenzangu, wafuatilieni. Moja, wale wanaohamasisha wote hata hawaishi hapa Tanzania, wao na watoto wao na ndugu zao wa karibu hawaishi hata hapa, na wengine hata uraia hawanao, walishakaa na hawana hata uraia wa Tanzania. Wao wanakuelekeza tu wewe choma hapo, alafu wanakuletea tu mtandaoni, twende tukutane hapa na hapa, utadhania watakuwepo. Hawapo, wanakuambia tukutane, wanakutuma wewe hapo ukachome njia, na wanakutuma huko wakijua hamna vurugu ambazo hazina madhara. Wanataka wewe uende pale ufe, alafu wao wapate hela. Wanafanyia biashara maisha yako, wanafanyia biashara maisha yako. Hivi hivi ziko familia zinalia zinalia, wao kule hela inaingia kwamba Tanzania wameuana na wameng'ang'ana kabisa, kama vile wanauza mwili mmoja mmoja, wamekomaa kabisa. Mtu amekufa wangapi? Tuambieni wamekufa wangapi? Wakifa wengi wao ndo wanapata hela nyingi. Ulizeni wanaishi kwa kufanya kazi gani? Na Watanzania sasa wametupata kwa jinsi tunavyosahau mapema, wametupata mpaka wengine tunawaona ni watu wa maana sana au wanaharakati. Mmesahau juzi tu hawa wamewahi kuipenda lini Tanzania hawa? Mwaka 2021 Tanzania tulipata jambo gumu kubwa, tulifiwa na baba yetu rais wa wakati huo Daktari hayati Daktari John Pombe Magufuli. Wanaharakati hawa hawa walifanya sherehe. Mmeshasahau sasa hivi ndugu zangu, hawa hawa walifanya sherehe, sisi tukiomboleza, wao walifanya sherehe. Wamekuwa na jema hawa. Kwa Wasukuma wenzangu, mmesahau mara hii, mmesahau kama hao walifanya sherehe. Wewe ukiwa na mzazi wako, mtu anafanya sherehe, baada ya mzazi wako kuondoka anafanya urafiki na wewe. Nimeondoka Usukumani huku, siku hizi mnafanya hivi, ndio mnafanya hivi?
Hamna.
Walifanya sherehe hao, wamewahi kuipenda lini nchi yetu? Walikuwa wanapakaza hivi hivi hata wakati ule alipoondoka baba yetu akafanya sherehe. Hawa hawa nendeni mtandao, si unatunza hizi kumbukumbu.